Simba wanapaswa kuwa na tahadhari tu. Umezungumza hapa magoli ambayo amekuwa akiyaruhusu na ukiyatazama magoli yote, asilimia 90 niseme magoli ambayo Simba amefungwa ni makosa ambayo wanakuwa akiyafanya wao wenyewe kwenye safu ya ulinzi. And of course hata kwenye mchezo wao juzi dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa, bado Al Masry walifanikiwa kutengeneza nafasi ambazo kuna nyakati nahisi hata mashabiki wa Simba walikuwa wanashika mioyo yao kwa sababu Al Masry alikuwa anafanikiwa kufika kwenye boksi na kuna nyakati Musa Kamara alikuwa anajaribiwa. Sasa wanachopaswa kuhakikisha Simba wanakizingatia ni kwamba kadiri stages zinavyokuja, zinavyoendelea kuongezeka, lazima uhakikishe unapunguza makosa mengi kwenye safu yako ya ulinzi. Na unakwenda kucheza na timu ambayo ni kama vile wao huwa wanakubali tu, acha si tuingie tutazuia, lakini moment ikitokea chance moja tuongeze ufanisi ili tufanikiwe kushinda mchezo. Kwa hiyo Simba kama Simba, nadhani Mwalimu Fadlu anatakiwa alifanyie kazi hili sana, kupunguza makosa kwenye eneo lao la kujilinda. Na ikumbukwe kwamba kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza, mara nyingi utagundua kwamba staili yao ya uchezaji, kama timu pinzani ataopti kukaa nyuma, inamruhusu Shomari Kapombe kusogea juu, Mohamed Hussein kusogea juu.
Yeah,
Kwa watu pekee huwa wanabakia kuzuia zile counter attack.
yes.
Utagundua kwamba ni wachezaji wanne, center back wawili na wale viungo wakabaji wawili, wengine wote sita wanakaa juu.
Ngoma pamoja, yes.
Sasa timu ambayo huwa ina uwezo mzuri sana wa kufanya counter attack, hakuna counter ambayo watu wanapitia katikati. Katikati huwa ni pagumu sana kupitia. Counter huwa zinapigwa kupitia pembeni, kwa sababu kule kunakuwa na space kubwa ambao mtu atakuwa na uwezo wa kurun na mpira, lakini tu sio space. Mtu akikimbia kupitia pembeni inamlazimisha either ni kiungo mmojawapo au beki kufanya movement ya kwenda wide kucover yale maeneo. Akienda wide tayari anatengeneza space katikati, inakuwa ni rahisi kwa wao kufanya shambulizi. Kwa hiyo nadhani Mwalimu Fadlu anapaswa kuzingatia sana kwenye hili. Sijui ataliaddress vipi, kwa sababu kuna nyakati binafsi mimi sitaki kuamini kwamba Stellenbosch atakuwa na uwezo wa kupata goli mbele ya Simba. Sitaki kuamini sana. Lakini kama mtamtengenezea mazingira, uwezo wa kukufunga anao. Kwa hiyo kama mwalimu lazima achukue hiyo tahadhari kuona moment ambazo Shomari na Zimbwe labda wamesogea kupandisha mashambulizi, ni kwa kiwango gani amejaribu kuminimize hilo tatizo. Kuzungumza na, whether ni kwa kuzungumza na wachezaji wake au kuto kuwahitaji wapande sana, ili kupunguza hizo counter attack ambazo zinaweza zikawaathiri. Na kama watafanikiwa kwenye hilo, asilimia kubwa natoa nafasi kwa Simba kushinda mchezo.